Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, nakwambia tu leo tuko mtaani kama kawa, majibu ya kuchekesha powered by Brighter Monday. Wao wanakwambia kwenye jukwaa lao sasa hivi unaweza kuweka tangazo la kazi bila kulipia kitu chochote, yani bure, ndani ya hii miezi mitatu ambako kama taifa tupo kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa corona. Ingia pale www.brightermonday.co.tz. Tunazama mtaani kupiga story na washikaji. Swali ni nini? Swali ni hili hapa. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Fresh.
Naona upo kijiweni hapa.
Nipo.
Sawa, wewe kwa kazi yako unaifanya na experience ya maisha yako na mambo yote ambayo umeyapitia, unadhani ni umri upi sahihi kwa kijana ama raia wa Tanzania kuanza kutumia curriculum vitae?
Kitaka kuangalia kuanzia miaka 18, kwa sababu ukifika miaka 45 50 nakuwa too late. Umeona? Sababu tusia assume labda mtu anakuwa na miaka 55. Hapo labda anasema anaanza kusaka life labda. Hapo inakuwa too late, maana hapo anakuwa na vitu vitatu au viwili anavyoangalia sasa. Kwa sababu hapo anaangalia kunakuwa na familia, afu yeye pia, afu na wengine pia anawaangalia.
Kwa mtu akishakuwa na familia hawezi kutumia curriculum vitae.
Hapo ni vigumu kupiga vitu, yani ndege wawili kwa jiwe moja. Sababu kumbuka ukishaitwa baba tayari unakuwa na majukumu. Sawa.
Kwa hiyo sasa wewe una ushauri gani kwa serikali kuhakikisha kwamba raia wake wanatumia curriculum vitae?
Mimi ningeshauri serikali hivi kwamba yani labda kijana kama kwanza tuondoe serikali. Kijana kama kijana kuanzia miaka 18 mpaka 30 hivi ndio muda kuweka mambo fresh, au sio? Lakini ukisema labda serikali hapo utakuwa unaenda nje na nanilia.
Au sio? Maoni yako kwa vijana ambao hawatumii curriculum vitae?
Mimi nawashauri waanze sasa hivi yani.
Wewe unayo?
Nayo.
Unaitumia?
Ndio.
Umeiweka wapi?
Mimi nayo.
Yeah. Iko wapi? Yani unaweza kutuonyesha hapo labda?
Hapa siwezi kawaonyesha.
Iko wapi?
Hapa siwezi kawaonyesha nyumbani labda.
Kwenye nini umeiweka? Umeiweka sehemu salama au kwenye nini umehifadhi vipi wewe curriculum vitae yako?
Mimi kwenye daily ile pale nani sehemu ya kuweka kumbukumbu ile.
Kwenye?
Kwa ile na daily
Basi shukrani sana mkuu.
hapo.
Poa, nimekwambia tuko mtaani tunapata maoni ya watu mbalimbali. Tumepewa nguvu na Brighter Monday. Tembelea www.brightermonday.co.tz kwa sababu kwa kufanya hivyo unaweza kuweka tangazo lako la kazi bure kabisa kwa muda wa miezi mitatu katika kipindi hichi ambacho kama taifa tunapambana na corona. Basi Brighter Monday wamekuja na hili ili kurahisisha wenye kampuni, taasisi na watu mbalimbali ambao wana matangazo yao ya kazi kuweka hapo bure kabisa. Umri upi sahihi kwa binadamu kuanza kutumia curriculum vitae?
Nadhani umri ambao oh, mimi swali silielewi bwana.
Haya, wewe una curriculum vitae?
Naye.
Umeiweka wapi? Ni wakati upi sasa wewe unaitumiaga hiyo curriculum vitae yako?
Wakati wa jioni.
Jioni jioni hivi. Kwa mchana nini unaiacha imepumzika?
Inakuwa imetulia.
Au sio? Poa. Mwamba amekwambia yeye anayo curriculum vitae yake na muda ambao anautumia ni muda wa jioni. Mchana mchana, asubuhi anakuwa ameiacha imetulia. Tuko na nguvu kubwa sana kutoka Brighter Monday. Tembelea website yao www.brightermonday.co.tz kwa sababu utaweza kuweka tangazo lako la kazi kwa muda wa miezi mitatu bure kabisa bila kulipia chochote katika kipindi hichi ambacho kama taifa tupo kwenye mapambano dhidi ya corona. Mimi nakufahamu, yani najua nikikutazama tu hivi najua mtu fulani hivi unafahamu fahamu mambo sana.
Mambo gani?
Yaani mambo tu ya maisha, manini manini. Uongo uongo.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Aha.
Si ndio?
Ndio.
Poa, sasa kwa ufahamu wako wewe yani na akili zako na kila kitu yani unahisi kama binadamu yani yule toka anazaliwa mpaka anakuwa anafanyaje mambo yote hayo, umri sahihi kwake yeye kuanza kutumia curriculum vitae ni miaka mingapi?
Mshikaji, unajua mimi naumwa saizi.
Kwa uelewa wako na ufahamu wako, unahisi ni umri upi sahihi kwa binadamu kuanza kutumia curriculum vitae?
Curriculum vitae. Curriculum si ule muda ambao labda yeye, kwa mfano kama mtu kama mwanachuo sawa, kama akasoma akafika elimu fulani hivi, kwa anapotaka kwenda kutuma vitu vyake lazima aweke CV.
Kwa mwanachuo na raia wa kawaida hawezi kutumia.
Sasa kama raia wa kawaida utatumaje CV kama hujasoma?
Au sio? Poa, brother anatuambia raia kawaida kama hujasoma huwezi kutumia curriculum vitae, kwa sababu kwa uelewa wake mtu pekee ambaye anaweza kutumia curriculum vitae ni yule mwanafunzi. Hebu weka maoni yako hapo chini kwenye comment section. Unadhani ni umri upi sahihi kwa mtu kuanza kutumia curriculum vitae? Pia nikumbushe kwamba tuko na Brighter Monday, tembelea pale www.brightermonday.co.tz kwa wewe mwajiri ama mtu yoyote mwenye tangazo lako la kazi na unahitaji kuliweka hapo, basi utaliweka bure kwa miezi hii mitatu yote katika muda ambao kama Tanzania tunapambana dhidi ya corona. Bro, shukran sana.
Haina noma.
Poa poa. Umesoma mpaka wapi wewe?
Ah, sekondari tu, level fulani ya sekondari ni.
Level fulani tu hivi ya sekondari. Kwa mwanangu kwenye hiyo hiyo level yako ya sekondari, si ndio?
Yeah.
Ukijumlisha na akili za kuzaliwa zile za kitaa na nini na nini na mambo yote hayo, unahisi umri sahihi kwa binadamu kuanza kutumia curriculum vitae ni miaka mingapi?
Curriculum vitae. Da, maana ukishaongelea curriculum vitae ni masuala ya CV hayo. Kwamba CV inatumika muda wote, wewe unajiweka mwenyewe una CV fresh unajua hiyo. Ila nyingi tunajua wengi wanaitumia CV kwa sababu wanaenda kuomba kazi au nini. Ila CV muda wote unabidi uitumie mzee.
Kwa hiyo unaamini mtu yoyote mwenye umri wowote anakuwa tayari kutumia curriculum vitae?
Ah, maana yake pale unaonyesha professional yako kuanzia ulipoanza mpaka ulikofikia.
Mtoto wa mwaka mmoja.
Mtoto wa mwaka mmoja sasa anakuwa jitambui mzee.
Sasa usimetuambia kwamba mtu yoyote anaweza kutumia curriculum vitae mzee?
Ah, kwamba tushaongea masuala hayo basi tuseme yani kwamba anayeweza kuitumia zaidi tuseme above 18.
Na wewe kwa uelewa wako na ufahamu wako, unahisi kwa binadamu hususan wa Tanzania ni umri upi sahihi kwa mtu kuanza kutumia curriculum vitae?
Curriculum vitae ni umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. 18 na kuendelea, kuanzia 18 naamini kwa sababu mtu anakuwa amesomea vitu fulani na anapotumia kitu curriculum vitae maana yake anafanya kama interview. Anaandika kwa mfano barua sehemu fulani nini, anakuwa anafanya interview sehemu fulani. Kwa mfano anaenda sehemu fulani, kuna ajira labda zimetoka, mtu anaandika, anakuwa ameshajifunza, anajua akishasoma vyuo vitu mbalimbali, anakuwa amepata mafunzo mbalimbali, kwa hiyo anaandika vitu kama vile. Kwa hiyo umri kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka miaka kama 35 hivi naamini,
Au sio? Yeah. Brother akatuambia umri sahihi wa mtu kuanza kutumia curriculum vitae ni kuanzia miaka 18 mpaka
mpaka kama 35.
35 hivi. Unahisi yuko sahihi ama wewe una maoni gani? Fanya kuweka maoni yako kwenye comment section hapo chini. Tushapiga story na watu wengi sana. Swali letu ni lile moja, umeisikia na majibu yao pia. Nikukumbushe kwa hiyo unaitazama kupitia wa website ya www.brightermonday.co.tz, kwa sababu hapo unaweza kupata nafasi ya kuweka tangazo lako la kazi na likatangazwa na platform ya Brighter Monday bila malipo yoyote kabisa kwa muda wa miezi mitatu, katika kipindi hichi ambacho kama taifa tupo kwenye mapambano dhidi ya gonjwa la corona. Basi fanya kutembelea www.brightermonday.co.tz. Nyuma ya kamera kwenye hili JR naitwa Sabi Blessed. Usisahau kusubscribe Habari Kwanza. Asante.